Hapa nakwambia mimi nitaolewa cha usiku wa uzazi mwenzangu, nitafunga mtapa, kila mtu atajua kama naolewa. Nitaka kigodoro, nitaka simu chiriku, kila mtu atajua kama naolewa. Sasa nakwambia nenda kwa mzungu mwenzio.
Naam, bado tupo ndani ya wasaa wa mlimani.com kama nilivyokueleza kwamba nitakuwepo na mwanadada Shamsa Ford ambaye ni msanii wa filamu Tanzania. Shamsa, karibu sana.
Asante.
Naam, karibu sana.
Nashukuru sana.
Shamsa, una utani na Nay wa Mitego?
Utani ni wa kivipi?
Huwa mnataniana?
Yeah, sana.
Aha, nadhani ndio maana unamuita cousin, binamu.
Eh,
Ni sehemu tu ya utani.
ni makazi, sio utani, makazi.
Ni binamu yako, lakini dada yake ni wifi yako.
Mm. Mm.
Naam, Shamsa Ford anasema kwamba ana utani na Nay wa Mitego na ni binamu yake, lakini dada wa binamu yake ni wifi yake. Kwa unaweza ukapata jibu hapo kwamba ni nani kwa Nay wa Mitego. Nipo naye ndani ya mlimani.com na nitapiga naye story kwa dakika kadhaa tukizungumza haya na yale kuhusiana na mitandao ya kijamii. Shamsa, ni kwa kiasi gani unapokea ukosoaji ambao unafanywa na mashabiki wako kwenye mitandao ya kijamii, mathalani wanapokusihi au wanapokulaumu kwa kumnyoa kiduku mtoto wako au wanapokulaumu kwa kuvaa miniskirt? Ni kwa kiasi gani unapokea ule ukosoaji wao kwenye mitandao ya kijamii?
Mi nachukuliaga ni moja ya changamoto kwa sababu kila mtu ana maisha yake alikokulia na kila mtu ana staili yake. Mfano mimi tangu niko mdogo nimelelewa na dadake mamangu ambaye aliolewa na mzungu. Kwa tangu niko mdogo mimi navaga nguo fupi mpaka sasa hivi nakuwa. Kwa hiyo akitokea mtu baki akanijaji tofauti kupitia mavazi yangu na si kuangalia tabia zangu au matendo yangu, huwa namchukuliaga kidogo kapungukiwa akili.
Naam.
Kwa hiyo huwa hainiumizi kichwa. Na kuhusu mtoto wangu kumnyoa kidogo kiduku, sidhani kama kuna mtu atakuwa niingilie katika swala zima la kumlea mtoto wangu, sababu hata mwenyewe mamangu alinilea yeye kama yeye na nimekuwa katika misingi mizuri na discipline kabisa. Kwa hiyo mtoto wangu ataishi vile ambavyo navyotaka mimi mama yake na si mtu mwingine.
Kwa lugha rahisi ni kwamba haupokei ukosoaji wowote kuhusiana na maisha yako binafsi.
Wala sipokei chochote, sipokei kabisa. Labda kiwe kuhusu kazi yangu. Shamsa walitoa movie mbaya, mbovu, tunaomba utuwekee hiki, utuwekee hiki, kile napokea. Lakini kuhusu maisha yangu, huwa sipokei kabisa.
Naam, na vipi kuhusiana, tumekuwa tukiona mastaa wengi wakiwafungulia account katika mitandao ya kijamii watoto wao, mfano Shetta, mtoto wake ana account ya Instagram. Vipi kuhusu mtoto wako?
Mi kiukweli sijamfungulia, ila kuna baadhi ya watu ambao wana mapenzi na mtoto wangu unaona wamefungua wao kama, lakini mimi muda huo wa kuweza kuicontrol account yake sina, muda wangu ni mchache sana.
Naam.
Yeah.
Naam, nazungumza na Shamsa Ford ambaye ni mwigizaji maarufu sana wa Bongo Movie, ikiwa ni soko la filamu Tanzania. Ndani ya mlimani.com mimi ni Charles William na nitakuwa nikizungumza naye kwa dakika kadhaa, dakika 20-25 hivi hapa hapa ndani ya mlimani.com. Nilishuhudia katika mitandao ya kijamii ya kwamba ukiripotiwa kuachana na matumizi ya pombe na watu wengi wakikupongeza na kwenye blogs na maeneo mengine, ni lipoje hili la wewe kuachana kabisa na matumizi ya pombe?
Yeah, nilikuwa nakunywa, lakini mtu ambaye wa kwanza alikuwa hapendi mimi kunywa ni mamangu. Na si kwamba nilikuwa nikinywa na kuwa mkorofi au nafanya nini, hapana. Sasa ndio sababu mamangu ni mtu wa dini dini sana, kwa kuona kama vile nakosea. Lakini nilikuwa najaribu kumconvince, lakini huwezi kumconvince mzazi eti nikinywa pombe najisikia raha, huwezi.
Naam.
Lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe kama mimi nikaona kwanza inanizeesha, nazidi kuwa mnene, wakati kazi yangu hairuhusu mimi kuwa hivyo, najaribu ngozi yangu. Na mtu mwingine ambaye alichangia mimi pia kuacha pombe ni kazini yangu Nay pamoja na mamake, ndo alichangia sana kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Yaani sitaki hata kusikia hata harufu kabisa.
Na kwa hiyo sasa hivi pombe kwako hauigusi kabisa au umepunguza kunywa?
Kabisa. Sinywi kabisa.
Haunywi kabisa.
Tunaona wasanii wengi wa Bongo Movie wakiingia katika siasa. Tumeona Wema Sepetu akitangaza kugombea ubunge viti maalum Singida, Irene Uwoya Tabora, Steve Nyerere Kinondoni na wengineo. Vipi wewe, hauna interest zozote na siasa?
Mimi nachoweza kusema kitu kimoja kwamba mimi ni mtu ambaye huwa naishigi maisha yangu. Huwa sipendi kufanya kitu kwa sababu mtu fulani anafanya. Huwa sikurupukagi hata siku moja. Na yani nikimaanisha kwamba siishi maisha ya kuigiza hata siku moja. Kwa hao ambao wamejitokeza wanasema wanagombea siasa, labda wameona na vigezo, lakini kwa upande wangu nijifikiria Shamsa, fine, sipendi sana siasa, lakini watu wajaribu kuniconvince. Lakini jibu nilokuwa nawapa kwamba leo hii siwezi nikaamka tu kesho tenda kugombea Iringa kwa sababu mimi ni Mhehe nataka sijui kuwa mbunge. Sina CV yoyote, sijai kuingia kwenye siasa kwa kitu chochote. Leo watu watanipokeleaje? Kwa hiyo nikasema nilichokuwa najibu kwamba kama mnataka niingie basi nipeni miaka 5 ijayo, watu wamalize afu mwanze kuniandaa. Labda naweza nikawa, kwa sababu naamini naweza kuwa kiongozi.
Na unawaona ambao wanajitokeza wana sifa za kuwa kiongozi kwa udadisi wako?
Katika wote ambao ni washuhudia wakiwa kiongozi, nimeona Steve Nyerere nishawahi kumshuhudia akiwa kiongozi na naona ni kiongozi ambaye anafaa, nishawahi kutongoza Sisi Bongo Movie na pia nisha kumshuhudia katika baadhi ya siasa, kwa hiyo naweza nikamsupport, lakini hata wengine inawezekana pia na sifa, lakini sije kuwashuhudia wakiwa viongozi wanakuaje, kwa hiyo siwezi kusema lolote.
Naam, Shamsa Ford akizungumza hapa kuhusiana na kasi ya wimbi la wasanii wa Bongo Movie kujitosa katika siasa za Tanzania. Utakumbuka Steve Nyerere tayari amekwisha tangaza kugombea ubunge katika jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, lakini Irene Uwoya akirejesha fomu ya kugombea ubunge wa viti maalum kule Tabora na Wema Sepetu akigombea Singida huko viti maalum, na ikionekana kama ni kasi ya wasanii kuingia katika siasa kwa mwaka huu. Lakini pia Mohamed Mwikongi ama Frank yeye akitangaza kugombea ubunge katika jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Na yeye anasema ya kwamba anawatakia kila la heri, lakini yeye anahitaji maandalizi kabla ya kuingia katika uwanja huo wa siasa. Shamsa Ford, followers ama mashabiki wako wanapotukanana katika ukurasa wako wa Instagram mathalan, nimekuwa nikishuhudia mara kadhaa wakitukanana matusi ya nguoni au wakikutukana wewe, huwa unawachukulia hatua gani?
La kwanza kabisa nikionaga watu wanatukana na kupitia page yangu huwa najisikiaga vibaya sana, kwa sababu hata mimi ambao watu wanaweza wakanipigia simu, Shamsa tunataka tufungue page na kuhusu timu Shamsa, si timu cha usiku, naambia sawa, lakini sipendi timu yangu yote ya kutukana tukana matusi, sipendi. Kwa hiyo nikiona watu wanatukana kupitia page mara nyingi huwa nafuta comments. Nikiona ya matusi imezidi nafuta. Huo ndo ninavyofanyaga.
Huwa unafuta?
Yeah. Na nikifuta na block pia.
Wow, block watu? Unamblock pia?
Yeah, kabisa.
Usiendelee kuona.
Yaani nikiona tu huyu anaponikia atanitia hasira kumjibu na mblock.
Naam. Naam, Shamsa Ford huwa ana block, kwa hiyo muwe mnatumia kwa umakini ukurasa wake wa Instagram, ambapo imekuwa ni tabia ya kawaida kwa Watanzania wengi kuweza kurushiana maneno katika kurasa za wasanii mbalimbali, ikiwa ni labda wao kwa wao au wakimshambulia vikali mtu ambaye pia wanamfollow. Tangu kuondoka kwa Steven Kanumba marehemu, inaonekana kama Bongo Movie imeshuka umaarufu wake. Vipi nyinyi ambao mpo katika uwanja wa Bongo Movie, sokoni hali ipoje? Pengine labda watu wanaona imeshuka kwa muono wao tu mtaani, lakini sokoni mambo yako vizuri. Hali ikoje sokoni?
Mimi sidhani kwamba kuondoka kwa Kanumba eti ndio filamu imeshuka, hapana. Kanumba alivyoondoka na mpaka sasa hivi tulipo, kusema ukweli naona kama pia tumeongezeka. Yaani imeongezeka na soko liko tu vizuri na nazidi kukua kila siku, namshukuru Mungu, siwezi kudanganya kwa hilo. Kwa uondokaji wa Kanumba hujaathiri chochote katika movie, sema tu tumempoteza mtu ambaye alikuwa rafiki yetu, karibu yetu, msanii mwenzetu.
Kwa sokoni mambo yako vizuri.
Yako vizuri.
Sokoni mambo yako vizuri kuliko kipindi kile, au mambo yako vizuri kama ilivyokuwa?
Siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka angalau kipato, si kama mara kwanza. Mtu mara kwanza anaweza akapeka movie pale akauza ba milioni 15, milioni ngapi, lakini sasa hivi mtu anaweza akapeka hata milioni 30, 40, 50, 60, inategemea na movie yako ikoje, quality, umemchezesha nani, Watanzania wamechukuliaje hivyo.
Na vipi kuhusiana na mivutano baina ya viongozi wa filamu hapa Tanzania? Tumekuwa tukishuhudia mivutano ya hapa na pale, huyu akisema hili, huyu akisema lile. Inawaathiri kwa kiasi gani nyinyi wasanii? Labda na tatizo ni nini hasa?
Mimi Nadhani sehemu yote yenye riziki huwa hapakosi changamoto au matatizo kama hayo. Na hata kwenye familia baba na mama wakigombana watoto lazima muumie. Hasa kwa sisi ambao bado hatujakuwa maproducer. Kinamna fulani huwa inatuumiza na kuna sasa kama wakubwa wa juu wawe kitu kimoja na kwaje sisi wako chini. Lakini mwisho wa siku unachukulia kama ni changamoto za maisha.
Ni changamoto za maisha. Shamsa Ford akizungumza kuhusiana na migongano ya hapa na pale katika uongozi wa juu wa filamu Tanzania kati ya makundi mbalimbali au viongozi mbalimbali katika soko la filamu Tanzania. Kila msanii kwa hivi sasa anaonekana aidha anamiliki kampuni na yeye ndo bosi wa kampuni husika katika Bongo Movie. Hii kasi ya kila mtu kuwa na kampuni yake ndio maendeleo yenyewe ya Bongo Movie ama ni nini hasa? Kwa sababu tunaona Lulu ana kampuni yake, Aunty Ezekiel, ukienda kila mtu ana kampuni yake kwa hivi sasa na anafanya mambo yake yeye mwenyewe, hategemei chochote kutoka sehemu nyingine.
Inategemea kila mtu na mipango yake ya maisha, lakini mimi ninavyoonaga kitu kimoja, hasa sisi wanawake huwa tunapenda maisha kushindana, na kwa sababu fulani kafanya acha mimi nifanye. Na mimi kama mimi watu wengi wananiambia Shamsa, kwani mpaka leo hii huja produce movie yako wewe kama wewe? Lakini ambacho nawajibu ni kwamba mimi bado napikwa, niko chini ya Jerusalem Film Company. Ninapikwa, ikifika muda sasa naona naweza nikitoka na mimi nitatoa movie yangu ambayo inaweza kuleta gumzo, ndio nitachia kampuni, mkataba wangu umeisha na mimi nitasimama. Lakini ingekuwa ni ile akili, mbona huyu ka producer na mimi acha niwe producer? Sababu hata wengine ambao unaona wamekuwa ma producer, wana produce kila siku lakini sioni kupanda, naona bado wako pale pale. Kwa unaona mwisho wa siku wengine wanaiga, wengine kweli wana hizo sifa kuwa maproducer, lakini wengi wao ni mashindano.
Naam. Naam. Kwa hiyo utaendelea kubaki chini ya JB na Jerusalem Company.
Yeah, mimi niko chini ya Jerusalem Film Company mpaka mkataba wangu utapoisha na mpaka nitakapona sasa nimepikika vya kutosha. Naweza nikasimama kama mwanamke producer na uhakika wote watonifikia.
Naam, Shamsa Ford akiahidi ya kwamba punde si punde anaweza kusimama kama producer na wale ambao wanaonekana kwa hivi sasa kama wamemtangulia hawatamfikia. Bado naendelea kuzungumza naye na nazungumza naye katika mlimani.com ya Mlimani TV. Mimi ni Charles William. Kwa dakika kadhaa tunazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na Bongo Movie, lakini pia kuhusiana na mitandao ya kijamii na maisha yake. Umekuwa ni moja kati ya watu wanaoandikwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, blogs na maeneo mengine, hususani blogs zile za udaku, na unaandikwa kwa mambo mbalimbali yakiwemo mambo ambayo ni mabaya pengine. Ni kwa kiasi gani inakupa shida unapoandikwa kwenye magazeti na unapoandikwa kwa mabaya?
Msanii lazima uwe na nini, na changamoto tofauti naweza nikasema, kusema kwa mabaya, kusema kwa mazuri. Mara kwanza ilikuwa inanipa shida sana kusema kwa mabaya, yani inaniumiza, inaweza karibu siku yangu nzima. Lakini mwisho wa siku Mungu akaniambia ndio kuwa jasiri. Yaani vyovyote vitazidi kuwepo na vitakuja vikubwa zaidi ya hivi. Lakini katika vitu ambavyo vibaya vinachouma, mtu bora aseme kitu cha ukweli, lakini mtu akikuzungumzia kitu cha uongo, yani kinauma. Kama vile Shamsa si kamwacha mume wake kwa ajili ya Nay wa Mitego. Yaani unatamani mtu umweke ajue historia yake ndani iko vipi, afu ndo akuhukumu. Inakuwa inakera. Lakini mwisho wa siku msanii lazima useme mazuri kwa mabaya.
Na mathalan niliona kwamba imeandikwa kwamba Shamsa umemsaliti Nay wa Mitego kwa kuonekana ukiwa kwenye picha mbalimbali na mwanaume mwingine Maisha Club, na picha zako zikiletwa. Hapo hapo nataka uzungumzie kuhusiana na kile kinachosemwa kwamba wasanii wa Bongo Movie huwa wanafanya biashara na watu wa magazeti ili kuweza kutafuta kiki ya majina yao. Ni kweli kuna kitu kama hiki ya kwamba mtu anapiga picha na anazisambaza mwenyewe kwa watu wa magazeti ili kukuza jina, lakini pia analipwa ili gazeti lifanye biashara?
Da, hilo sina ushahidi kwa sababu acha nijizungumzie mimi kama mimi. Mimi kama mimi Shamsa, ukiacha hii habari ambayo ya Nay wa Mitego, mimi ni mtu ambaye kwanza kwenye magazeti nilikuwa siandikwi. Huwa naamini kitu kimoja kwamba kazi yangu ndio itanifanya nizidi kuwa mkubwa kila siku. Hata kama nikija mdogo mdogo, lakini ipo siku watu watanikubali. Lakini skendo nilikuwa sipendi. Ila ya Nay ndio ikaa imeita hivyo mpaka kwenye magazeti kuniandika kufanya nini hivyo. Kwa sijui kama kuna watu ambao wanaenda bwana mwandishi niandike, watakuwa ni wapumbavu na wajamii na kazi zao.
Naam.
Yeah.
Lakini ni kweli kwamba kuandikwa sana katika magazeti ya udaku kuna kufanya uongeze umaarufu ama kiki na kuweza kufanya vizuri zaidi katika biashara ya filamu?
Sijui kwa kweli. Mimi naamini kazi yako ndio inakufanya uzidi kuwa maarufu.
Naam, Shamsa anaamini ya kwamba kazi yake ndio inaweza kumfanya kuwa maarufu na sio skendo za magazetini kama ambavyo wengi tumekuwa tukiambiwa ya kwamba kadri msanii anavyoandikwa kwenye magazeti ya udaku basi ndivyo anavyozidi kuwa na soko kubwa zaidi ama kazi zake zinapozidi kutafutwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Shamsa, unafanya biashara yoyote kwa kutumia mitandao yako ya kijamii? Tumekuwa tukishuhudia mastaa mbalimbali wakilipwa fedha kwa ajili ya kuposti tangazo kwenye ukurasa wake ili followers wake wengi ambao wanao waweze kuona, na inakuwa ni sehemu yake ya kuingiza kipato.
Yeah, huwa nafanyaga hivyo. Kwanza nilikuwa nafanyaga bure, lakini bado ndo mtu akanistua kama unajua ni hela. Kwa na mimi nikajikuta na mtu anataka tangazo lake ananilipa na mimi namtangazia.
Kwa kiasi gani inalipa?
Hela ya mboga tu, nyumbani wasilale njaa. Basi hivyo tu, sio hela nyingi kidogo.
Hela ya mboga ni kama shilingi ngapi?
Inategemea na tangazo lake.
Mama Anna Tibaijuka hela ya mboga kwake ni milioni 10. Kwako hela ya mboga ni kama shilingi ngapi?
Do, sasa nitaacha kuigiza. Hela ya kawaida tu ya Kitanzania kula, yani Mtanzania. Mimi Mtanzania kwa mtu kwa siku anatumia 100,000 ni muongo huyo.
Naam.
Yaani hela ya Kitanzania inajulikana tunazokula mboga zetu.
Naam.
Yeah.
Naam, Shamsa Ford anapata fedha ya mboga tu kwa matangazo ya kwenye mitandao ya kijamii, ingawa amegoma kusema ni shilingi ngapi, sababu tumekuwa tukisikia wengine milioni 10 kwao ikiwa ndio fedha ya mboga. Naendelea kuzungumza naye ndani ya mlimani.com na hivi sasa tupo ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu. Shamsa, tutarajie nini sasa kutoka kwako? Tumekuwa tukiona projekti zako nyingi zikiendelea, lakini tutarajie lipi kubwa wakati tukiwa katikati ya mwaka huu?
Wategemea movie yangu kubwa, yani kubwa ambayo nahisi ndio itafunga mwaka, Mungu akinijalia. Kwanza kuna Chari Mvuvi ambayo kwa Channel Film Company inakaribia kutoka, hiyo watu wengi watashangaa, watastuka. Lakini pia Mama Muza, yani ndio itafunga mwaka zaidi ya cha usiku.
Naam.
Yani ya nataka naonesha kwamba mimi ni mwigizaji na siriziki na sifa, zile sifa za cha usiku naziweka pembeni, napiga kazi.
Naam, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Yanakuja mambo mengi sana watarajia.
Nikuulize swali la kizushi. Juzi nimeona ukimshukuru unayemwita binamu yako Nay wa Mitego kupitia ukurasa wako wa Instagram kwa kukununulia pete. Sijui unayo hapa?
Aka.
Nadhani ndio hiyo.
Yeah.
Ni pete tu au ni pete kwa maana ya kazi ya pete kama ambavyo tunafahamu?
Amna, yani watu wengi sana wamestuka sana. Ni unajua kazi yangu ni mtu ambaye huwa tunatanianaga sana, tunacheka hivyo. Mimi mwenyewe namnunuliaga zawadi, mwenyewe ananinunuliaga. Sasa sikio kaniambia tu katatembea tembea, akaambia ameona ipete, akaona kwa nini nisinunue kazini yangu itampendeza.
Naam.
Basi ndo akaniletea sikio kama surprise na kazadi kadogo.
Naam.
Nikamwambia pete, akamwambia bwana. Nikachukua nikajivisha.
Naam, Shamsa Ford huyo na binamu yake Nay wa Mitego. Binamu kwa Waswahili ina maana kubwa sana, nadhani hata nyie mtakuwa mnaelewa anaposema binamu atakuwa na maana gani. Amenunuliwa pete hiyo katika tembea tembea zake na binamu wake Nay wa Mitego katika siku za hivi karibuni, na tulipata kuishuhudia kupitia mtandao wake wa Instagram. Tutarajie lolote kubwa kutoka kwa binamu yako? Sasa hivi ameleta pete, labda tutarajie lolote kubwa.
I say toka kwa cousin kubwa ya wategemea movie yetu kubwa ambayo kabisa inatoka. Hiyo movie inaitwa Cousin.
Movie kubwa
Ambao kwa tunafanya ambao ndo Watanzania wengi walistuka wakajua tuna mahusiano, zile picha ya ni movie yetu ambayo inatoka mwezi wa 8, kwa wategemee wakae yani standby kabisa.
ambayo ndo tuliona ile picha katika mitandao ya kijamii. Naam, ile picha gumzo katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Shamsa Ford pamoja na binamu yake Nay wa Mitego wakiwa wana kiss kwa lugha ya Kimombo, tunaweza kusema hivyo. Ni movie ambayo itatoka mwezi wa 8. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo tunaweza tukatarajia kutoka kwa binamu Nay wa Mitego. Ni binamu yake na Shamsa Ford ambayo tunaweza tukalishuhudia. Naam, Shamsa, labda useme chochote cha mwisho kabisa kabla hujaondoka.
Mimi ninachoweza kuongea ni vitu viwili kwa dakika kifupi. Cha kwanza kabisa, hizi team team ambazo ziko Instagram, jamani waache ujinga. Hivi hizi team team sijui hazijui kufanya kazi. Yaani unaweza kukuta Shamsa timu yangu leo hii labda nigombane na Kajala, alafu team Shamsa anza kumshambulia Kajala kumtukana.
Unamtukanaje mtu ambaye hata kufahamu au hakujui? Mimi naona hizi team team ndio huwa zinachochea sana kwa wasanii pia kugombana. Kwa sababu mwisho wa siku Shamsa nitaamka timu Kajala imenitukana au Kajala timu Shamsa imenitukana. Kwa hiyo mimi nadhani hizi team team zingetumia nguvu zao nyingi sana katika kufanya maendeleo, kuunganisha sisi wasanii, kungekuwa kuna maendeleo makubwa sana.
Naam.
Mfano mzuri tumeona Vumbuka, team team hizo zimeenda kwa Davido, zimemsema wote tutakupigia kula, yeye mwisho wa siku wao wanafanya kazi pamoja wanaumbuka. Kwa hiyo wazitumie vizuri.
Naam.
Lakini pia kingine ambacho naweza nikakiongea ni kuhusu hizi tunzo za Tanzania. Mimi binafsi na labda niongee, mimi sitoshiriki katika tunzo zozote. Na nilisema sitosema, lakini acha tu niongee kwa sababu inafika mahala unapoona msanii anafanya vizuri, mpe moyo.
Naam.
Mimi simaanishi kwamba ni mwigizaji mzuri kuliko wengine, hapana. Kuna wengine ambao wamenizidi au kila mtu ana chachu yake ambaye Mungu kamjalia. Mfano tunzo zilizofanyika mwaka jana, the best actress.
Naam.
Napozungumzia the best actress, basi movie yake iliwika sana, si ndio inavyomaanisha kwamba kila Mtanzania anajua hiyo movie na anastahili kuwa mwigizaji bora wa kike.
Yeah. Naam.
Lakini na kila Mtanzania alikuwa anajua kwa mwaka jana atachukua Shamsa Ford kupitia Cha Usiku. Kila mtu alikuwa anajua makili ya Cha Usiku alipotokea.
Yeah.
Lakini kwa sababu tu ya chuki chuki hizi za kijinga kwenye huko uongozi uongozi katika nini, ndio mtu anaona nikimpa huyu labda ukute hii movie yake imesambazwa kupitia kampuni fulani, ana kampuni hii tuna matatizo, wacha tusimpe.
Naam.
Mwisho wa siku anatukashia tamaa sisi ambao tunalala kila siku, unalala unaamka unasema nifikirie kitu gani cha kufanya ili Mtanzania anione mimi ni mwigizaji na nifanye vizuri. Tuzo za Tanzania mimi sitoshiriki tena, labda za nje, lakini hapa zinakatisha tamaa kiukweli.
Naam. Naam, Shamsa, kuhusu timu, inasemekana nyinyi wenyewe wasanii mnawalipa ambao wanaendesha ile account ambayo inakuwa ya timu fulani. Inasemekana nyinyi wenyewe wasanii mnawalipa ili kuwakomoa wapinzani wenu.
Inawezekana labda kuna wasanii ambao wanafanya hivyo, lakini mimi binafsi da hiyo hela si bwana kampe mwanangu anywe maziwa. Kwanza mimi siwajui. Yaani mtu anaweza toka kutumia dada naomba nifanye hiki nifungue account yako, naambia it's okay. Naona mtu mwenye mapenzi na mimi, lakini apart from that siwajui hata kukutana hivi sijakutana nao.
Naam.
Yeah.
Na kukimbia tuzo huoni kama itakuwa ni kulikimbia tatizo ambalo wataalamu wa mambo wanasema si utatuzi?
Kwa sababu wanakatisha tamaa. Tuzo za Tanzania nyingi ni za kukomesha, hazina haki. Yaani mimi kama sikupata tunzo ya Cha Usiku, basi sijui labda itoke movie gani tena nyingine kubwa ambayo ilipiga makelele kama Cha Usiku hamna. Mpaka kesho kutwa watu wanajua Cha Usiku. Hamna movie ambayo ilipiga makelele zaidi ya Cha Usiku labda na Kigodoro kwa mwaka jana. Lakini mtu unaona tu chuki chuki zake ndo zinakufanya eti asikupe. Si kwamba unahitaji sana tunzo, lakini unaona kidogo mtu ananipa moyo, labda na Watanzania pia wanajua au viongozi wanajua ufanyaji kazi wangu. Umenielewa?
Naam.
Lakini mwisho wa siku utapeka movie yako, unaona kabisa inakatwa huko, unaona huko Tanzania umeipokea, umekufurahia na umekutambua wewe ni nani. Alafu huku wanakudidimiza, inaumiza.
Naam. Na Shamsa Ford akielezea kuhusiana na timu ambazo zipo katika mitandao ya kijamii, basi timu mbalimbali ambazo zinawaunga mkono wasanii wao ama watu ambao ni mastaa, na huwa zinatumika kutukana upande mwingine ambao aidha ni upinzani wa upande mwingine ama ni msanii kwa msanii. Timu ambazo zimekuwa zikishika kasi sana inapofika muda wa tuzo mbalimbali, kama tulivyoshuhudia hivi karibuni msanii Diamond Platnumz akikumbana na makali ya hizo timu, lakini pia akizungumza kuhusiana na kujiondoa kwake kushiriki tuzo za aina yoyote kutokana na kutoridhishwa na namna ambavyo tuzo hizo zinatolewa na zinatolewa kwenye namna ambayo yeye anaiona kwamba inakatisha tamaa wasanii husika. Na Shamsa, nikushukuru sana kwa ujio wako ndani ya mlimani.com na nikukaribishe tena wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Nikutakie kila laheri kwenye movie yako mpya, lakini kwenye project zingine ambazo zinaweza zikafuata na binamu yako.
Asante.
Naam, shukrani sana. Naam, tumehitimisha mazungumzo yetu na Shamsa Ford. Ilikuwa na mimi Charles William nikizungumza naye, na bado upo kwenye wasaa wa mlimani.com, lakini kwa hivi sasa ni posti.com. Afu baada ya hapo tutarejea hapa katika posti.com za siku ya leo. Utapata kujishuhudia ama kujionea pia picha mbalimbali ambazo Shamsa huwa akiposti yupo na binamu yake, lakini pia picha na mtoto wake ambazo zimekuwa zikipata komenti nyingi ama zikizua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Posti.com, alafu Charles William tarejea hapa kuendelea kusogeza gurudumu la dakika 60 za mlimani.com.